Ni mvua zilizonyesha kwa kiwango kikubwa katika mwezi ule wa Januari ndio mpaka kupelekea maeneo haya mawili kukatika, daraja hili hapa na lile la kwanza lile pale ulioliona pale. Sasa hiyo hali ilikuwa inasababisha sana wananchi kuwa na adha kubwa ya matumizi ya hii barabara, hadi kupelekea unaona haya mapipa haya walikuwa wanatumia kama vivuko vyao. Kwa hiyo tukalazimika kufanya ujenzi huo wa haya madaraja mawili kwa kutumia hela ya serikali. Kwa madaraja haya mawili yote yametugharimu kama milioni 75. Ile pale la kwanza ile kubwa lina mita 15 tugharimu kama milioni 51. Hili hapa milioni 24. Mikakati yetu sasa hivi baada ya kujenga sasa hivi vivuko, kurejesha yale mawasiliano yalikuwa yamekatika kuelekea kwenye vijiji hivi vya Toronto na nini, sasa hivi ni kukarabati barabara yenyewe. Kwa kuanzia sasa hivi mwaka huu tutakarabati kilomita 4 ili kuhakikisha kwamba mawasiliano yanaendelea kuwepo.
Kwa kweli tunashukuru sana daraja kufaa kwa sababu tumeshapata tabu sana. Watu wamefia darajani hapa kwa ajili ya kuvuka kwenye maji.
Tunashukuru babangu kwa sababu daraja hili limeua watu wengi sana na maji yalikuwa ni mengi, watu hata kuvuka tunashindwa, wengine tunaishi huko lakini kuvuka tunabaki huku huku. Lakini sasa hivi tunashukuru maana tunakwenda kuwaona ndugu zetu.
Kwa sasa hali iko vizuri tofauti na mwanzo, maana mwanzo hapa watu walikuwa wanavushwa kwa kivuko kwa pantoni yani. Ila sasa hivi tunamshukuru Mungu tunapita na magari na mizigo.
Hali ilikuwa magari hayawezi kuvuka zaidi, yani hata wapita kwa miguu wenyewe walikuwa wanatembea kwa kutumia kivuko. Mpaka sasa hivi tunashukuru daraja liko vizuri, tunapita juu pamoja na magari yanapita.
Mimi kwa rais wangu namshukuru sana kutufanyia hili daraja kuwa katika hali hii.
Tunashukuru Mungu kwa msaada wa Magufuli, maana bila yeye hapa palikuwa hapafai kupita kwa kweli. Tunamshukuru Magufuli kwa kuweza kutuona sisi watu wa hali ya upande wa Mabogo. Maana mimi nasema ni Mabogo, sio Mazinde tena, maana huku ni Mabogo, huku ni Mazinde.